Sisi hana serikali au iko serikali ya Somalia ndo iko awezo ndo kufunga boda yetu. Sisi hakuna serikali. Wabe ile custom border iko custom iko mayumba mingi ndo anaharibu umbwa. Sasa kila siku sisi naomba serikali yetu, naomba kwa regional, tuomba kwa Ruto, serikali ya Kenya yote tumesema afunguliwe hiyo border customer, customer, custom. Sasa custom nani iko mkono yake, Somalia au Kenya? Hakuna. Iko serikali ya Somalia ndo anashinda sisi. Iko serikali ya Somalia ndo anaogopa kwa askari yetu. Askari yetu hana nguvu, hana kuzuia kwa watu wengine. Tafadhali tumeomba wewe salamia sisi Ruto, yeye ndio imefanya kibande free. Watu wa Ethiopia anakataa, anakaa anachukua kibande, watu wa Somalia anachukua. Sasa yeye amesema free, kesho nani lolumu nalumu nani? Kesho kuto makambili ingine watu wa Mandera hawezi kaa, anakaa watu wengine ndio umetoka bali ingine. Sasa tumeomba regional bilikia sisi salamu Ruto two term, two term, Ruto two term. Kama sisi tumesema wacha ufungule boda ya Somalia na Kenya katikati yao.
Fence mpaka ijengwe kabisa, ukuta kati yetu na Somalia, ndio tutapata nafuu. Ikijengwa ile kitu ambayo haiwezi kuvunjwa, tutapata nafuu. Wacha kuongea mambo mingi kuhusu mpaka. Hii watu ni Mungu tu anaweza zuia hawa, hakuna mtu anaweza hawa. Tumeongea Kiswahili, tumeongea Kisungu, tumeongea kila lugha, hakuna tofauti, hakuna mabadiliko. Ni watu ambao hatuwezi kusikilizana kwa upande ya tabia. Fence tu mimi naomba waambie president atuwekee fence ya ukuta mawe kati yetu na hii. Walikata, wamekataa, walisema kuna mpaka atawekwa. Kwa hivyo tunataka mpaka iwekwe. Peleka hii ujumbe yetu. Ile mambo ingine nitaongea ni hii barabara ya upande ya West. Kuna shida upande ya West, barabara imefungwa, magari zinapigwa, watu wamekuwa na uoga, hakuna kupitia. Kama regional commander, nataka uchukue hatua yako kama serikali, hii mambo itafutwe vizuri, bila kuzizia, bila kuogopa, bila kuangalia kabila. Hiko shida upande ya West.
Wengine zamani kulikuwa na serikali yetu inatupatia chakula wale maskini, hata watu wachungaji huko msituni wako na shida. Serikali ya administration walikuwa wanasaidia sana wale ambao maskini, ma NGO walikuwa wanatusaidia, lakini siku hizi hatuoni chote, hatuoni. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba wananchi wako na shida sana, hasa wale ambao wako katika chakani. Kwa hivyo tafadhali tunaomba serikali yetu iangalie hiyo shida ya wananchi. Kwa hivyo hiyo nimesimamia hapo, hakuna shida ingine ambayo naweza kusema.
Between Huduma and hospitali Posta, katikati yao yuko watu wengine ambaye sio Wakenya wamechukua, watu wanaitwa waleta. Usiku ukienda maghrib kwa msikiti, kurudi kupita barabara ni shida. Ni watu wa drugs, ni wanawake na wa vijana ambaye wanapandana kwa barabara. Juzi wakati nimetoka msikiti hivi, ikiwa mimi naenda kwangu nyumbani, nilikuta wa vijana wawili na wasichana wanafuta sigara kwa barabara. Niliongea, kwa nini nyinyi mnasimama mahali aina gani? Wameniambia kama wewe nataka roho yako toka bana, tembea bana, ongea juu yetu. So sasa nimegoba, nimetoroka tu pole pole. Ikifika saa 11 mpaka saa 3 4 kupita huko ni shida. So tunaomba tafadhalini sana, security yetu Hiyo mahali iangaliwe kabisa. Hiyo mahali imekuwa too much sasa. Sio watu ambaye wa Kenya ambaye wanatusumbua. I don't know why and watu ya Kenya, sisi wa Kenya hatuwezi enda ban hii, tukienda tunashikwa. Hii watu wanavuka yote over thousands wanaingia hapa na hakuna mtu anashughulika. Kwa nini? Tumeshinda kujua. Ya pili, mambo ya KPR. Iko sub county ingine katika Mandera hii karibu Mandera ambaye inaitwa Galalio, hakuna KPR. Tunaomba KPR andikwe na andikwe kwanza, ifanye first priority Galalio. Nitafanya fupi tafadhali. Galalio ipewe KPR over 100 tena, sio kidogo. Kila location ni location 10, kila location ipewe watu 10. Ya mwisho, njaa iko signal ya drought, watu wako njaa kabisa.